Mpinzani wetu kesho obviously ndio naye mwenyewe amecheza angalau mechi mbili, tumepata kuona jinsi ambavyo wanacheza, lakini focus yetu kubwa kama benchi la ufundi tumeelekeza katika kwanza kutatua zile changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi zile ya Mbeya City, na pia namna gani ambavyo tunaweza kutumia wale waliokuwepo ubora wao na kujaribu kuhakikisha kwamba tunaleta changamoto ya kutosha kwa mpinzani wetu kwa mchezo wa kesho. Nakubaliana na wewe ni kwamba especially hususan katika kipindi cha kwanza dhidi ya Mbeya City tulikuwa on top, na jinsi mchezo wa mpira ulivyo ni kwamba pale ambapo unakuwa on top ni muhimu wewe kupata goli. Sasa sisi hatukuzitumia hizo nafasi ambazo tulizitengeneza. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia katika maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ni hilo swala la kuweza kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza, na jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi dhidi ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inatubidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji yani mpinzani ambaye tunakutana naye kesho, Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata. Kila mechi ina pressure, lakini mchezo wa kesho sidhani pressure ipo kwetu sisi, pressure ipo kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndio anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba we give the best performance. We give the best performance. Pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance. Na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa katika hizi siku kuelekea mchezo wa kesho, basi tutajitahidi. Kila mchezo unaoingia ni tofauti. Na huu sasa hivi ni msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mpinzani wako akicheza, lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza asiwepo katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo sidhani kama kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.
Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika jijini Dar es Salaam tukiwa salama, lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi yamekamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho na wategemee mazuri. Sidhani kama kutakuwa na ugumu wowote, kwani wote tunashiriki ligi moja. This is NBC. Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya sisi na hatujayafanya kwa ajili ya Simba. Kwa the whole pre-season sisi tumefanya kwa ajili ya kushiriki NBC na kupambana na timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu. Maandalizi ni makubwa na uongozi wetu umefanya kadri